Utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Huko Uingereza mwanzoni mwa miaka ya 1500 Biblia ziliandikwa kwa Kilatini. Walizingatiwa kuwa mali ya kibinafsi ya kanisa. Makuhani pekee ndio walioruhusiwa kusoma na kufasiri maandiko. Basi mtu mmoja alipinga dunia yake ya kidini na kuweka msingi wa kile ambacho kingekuwa mageuzi ya Kiingereza katika historia ya kanisa, na yote yalianza pale William Tyndale alipoamua kutafsiri Biblia kwa Kiingereza ili, kama alivyosema, mvulana wa jembe, yaani mfanyakazi wa shamba, aweze kuwa na nakala ya Biblia ambayo angeweza kusoma mwenyewe. Sasa tafsiri ya Tyndale ya Agano Jipya hatimaye ilichapishwa na kanisa la enzi za kati lilianzisha mashambulizi makali dhidi yake. Yeyote aliyepatikana na nakala ya Biblia ya Tyndale angechomwa moto hadharani, mara nyingi akiwa na Biblia hiyo imefungwa shingoni mwake. Tyndale mwenyewe alikamatwa hatimaye na baada ya miezi 18 gerezani, naye pia alichomwa moto hadharani. Maneno yake ya mwisho kabla ya kufa yalikuwa haya: Bwana, fungua macho ya mfalme wa Uingereza. Basi karibu karne moja baadaye, Mungu alijibu maombi yake wakati Mfalme James wa Uingereza alipoidhinisha tafsiri ya Biblia kwa Kiingereza. Na hapa kuna kejeli. Toleo la kwanza la Biblia ya King James lilipochapishwa mwaka 1611, asilimia 90 ya tafsiri ya William Tyndale iliingizwa humo. Oh, Bwana alikuwa ameomba, fungua macho ya mfalme wa Uingereza. Na Mungu akasogea kujibu sala hiyo miaka 100 baadaye. Kweli, ngoja nikuambie, sala kama hiyo lazima iwe iliombwa mara kwa mara na Mtume Paulo ili macho ya mfalme yafumbuliwe. Na kama William Tyndale, Mtume Paulo angefanya hivyo, basi alikuwa tayari kulipia uaminifu wake kwa Kristo kwa maisha yake mwenyewe. Sasa Paulo anapoandika sura ya 4 ya Timotheo wa pili, amefungwa gerezani kwenye jela iliyopata jina la utani la kiota cha panya. Anajua kwamba kunyongwa kwake kumeikaribia. Anamaliza barua yake ya mwisho kwa Timotheo kwa maneno yenye nguvu, na unaweza kugundua jinsi anavyosikika kwa uzito katika agizo lake la mwisho hapa kwenye mstari wa kwanza. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, na kwa kufunuliwa kwake katika ufalme wake, lihubiri neno. Uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Naam, hapo unayo. Jambo moja ambalo Paulo anafikiria zaidi kifo chake kinapokaribia, anamwambia Timotheo alihubiri neno. Sasa tayari ameeleza kwamba Biblia imepuliziwa na Mungu, imeongozwa na Roho ya Mungu na inatosha kwa ajili ya kutayarisha kila mwamini kwa ajili ya maisha, na sasa anamwagiza Timotheo kuihubiri. Usiizuie. Kwa kweli neno hili la Kiyunani lililotafsiriwa kuhubiri, lina maana ya kutangaza ujumbe. Kwa hiyo jukumu la mchungaji si kuwasilisha anachofikiri, bali kile anachofikiri Mungu. Yeye haji na ujumbe wake mwenyewe. Anahubiri ujumbe wa Mungu. Nilisikia mchungaji mmoja wa kanisa kubwa akisema kwamba hataki tena kuitwa mhubiri. Alitaka aitwe mwasilishaji. Sasa ngoja nikuambie, mwasilishaji anaweza kuja na ujumbe wake mwenyewe, lakini mhubiri ni mtangazaji wa habari. Katika siku za kale, mtangazaji wa habari alifika tu na kupaza sauti, sikilizeni, sikilizeni, kisha akafungua ujumbe wa mfalme na kuusoma. Sasa kulingana na ujumbe wa mfalme, yule mtangazaji basi angeweza kuwa maarufu au asipendwe. Kwa hiyo Paulo anamkumbusha Timotheo hapa awe tayari wakati wote, iwe ni msimu au si msimu.
Kwa maneno mengine, iwe ni rahisi na inadhaminiwa au inachekwa na kupuuzwa. Mahubiri ya kweli ya kibiblia yatamfanya mhubiri, kama inavyoandikwa kwenye mstari wa pili, kukemea, kukaripia na kuhimiza kwa uvumilivu kamili na mafundisho. Sasa kwa hilo, Paulo anamwambia Timotheo kwa nini mahubiri yake hayatapendwa sana. Mstari wa 3, wakati unakuja ambapo watu hawatakubali mafundisho yenye afya. Lakini kwa kuwa na masikio yanayowasha, watajikusanyia walimu watakaowafaa tamaa zao wenyewe. Sasa kama huo wakati haukufika katika siku za Timotheo, basi hakika umefika leo. Makanisa makubwa zaidi katika nchi yetu leo yanaongozwa na wachungaji wanaokataa kukabiliana na dhambi, wanaokataa kuwaelekeza watu kwenye toba na imani katika Kristo pekee. Masikio ya watu yanauma. Wanawasha tu mtu fulani kuwaambia jinsi ya kudhibiti hatima yao wenyewe, jinsi ya, unajua, kutangaza uwezo wao wenyewe. Sasa kumbuka hili. Badala ya kuwatukana wote, Paulo anasema hapa ili tu kuwafikia. Mstari wa 5. Lakini wewe Timotheo, daima uwe na akili timamu, vumilia mateso, fanya kazi ya mwinjilisti, timiliza huduma yako. Sasa maneno hayo matatu ya mwisho yanahitimisha agizo la mwisho la Paulo, timiliza huduma yako. Yaani, tekeleza kikamilifu na kwa uaminifu kila kipengele cha majukumu yako ya kichungaji. Basi kwa hayo, Paulo anaandika baadhi ya maneno ya kusisimua sana hapa kwenye mstari wa 6. Mimi tayari namiminwa kama sadaka ya kinywaji na wakati wa kuondoka kwangu umefika. Sasa katika Israeli sadaka ya kinywaji ilikuwa inamiminwa juu ya mwanakondoo wa sadaka kabla hajachomwa madhabahuni, na moshi ungepanda juu kama harufu nzuri ya ukungu. Na Paulo anasema hapa kwamba anafurahia tu kuwa ule moshi mdogo wa muda mfupi unaopanda juu kwa kifo chake mwenyewe hadi mbele za Kristo. Anasema hapa kwenye mstari wa 7, nimepigana vita vilivyo vizuri, nimekamilisha mbio, nimeilinda imani. Anatarajia ile thawabu ya milele anayoiandika hapa kwenye mstari wa 8, taji ya haki. Sasa hiyo inawakilisha zawadi ya haki inayotolewa kupitia Kristo pekee. Kwa hiyo, kwa maneno yake na kile tunachokiona katika matendo yake au mfano wake, Paulo anamwambia Timotheo hapa kimsingi hivi: Timotheo, endelea mbele. Usikate tamaa. Usibadilishe ujumbe wako ili kuwaridhisha umati. Shikilia kuhubiri neno la Mungu. Sasa katika sehemu iliyobaki ya sura hii tunayo maombi ya mwisho ya Paulo. Kimsingi anaweka mambo yake sawa anapotarajia kifo chake kitakachotokea hivi karibuni kwa amri ya Nero, mfalme wa Roma. Haja yake kuu kwa wakati huu ni Timotheo aje kumtembelea. Anasema hapa kwenye mstari wa 9, fanya bidii uje kwangu upesi. Kisha anaeleza hapa kwenye mistari ya 10 hadi 12, kama unaweza kufikiria, kwamba rafiki yake tu Daktari Luka ndiye yuko naye. Hivyo basi Paulo anaona kama anakumbuka nyumbani. Anajisikia upweke kidogo. Mtu aitwaye Dema amemwacha Paulo na amerudi duniani. Wafanyakazi wenzake hapa wametawanyika kwenye huduma. Anaandika, Kresko ameenda Galatia, Tito ameenda Dalmatia, mstari wa 10. Katika mstari wa 12 Paulo anaandika, Tikiko nimemtuma Efeso. Sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba Tikiko anaelekea huko Efeso na kwa mchungaji Timotheo ili kupeleka barua hii tunayoiita 2 Timotheo. Basi pamoja na hayo, Paulo anaandika jambo la kushangaza na la kupendeza hapa kwenye mstari wa 11, mpate Marko na umlete pamoja nawe, maana ananifaa sana kwa huduma. Labda unakumbuka kwamba Marko aliwaacha Paulo na Barnaba kwenye safari yao ya kwanza ya umishonari, na basi Paulo hakuwa na nia ya kumtumia Marko tena kamwe. Sasa anatoa maoni ya kuvutia na sifa kuhusu maisha ya Marko. Inaonekana kwamba kwa miaka iliyopita Marko alikuwa amekomaa na basi Paulo alikuwa amepoa.
Hii ni mfano mzuri, wapendwa, kwamba kushindwa si lazima kuwe mwisho. Ni fursa ya kujifunza kutokana na makosa yetu. Inaonekana Marko naye alifanya hivyo. Sasa pamoja na hayo, Paulo anakiri kwamba ana mahitaji matatu maalum. Sasa mahitaji haya yanaweza kuonekana si ya muhimu kwa mtu anayekaribia kufa. Lakini anapoteseka gerezani, Paulo anaandika kwa uwazi na uaminifu. Kwanza, anatafuta msaada kwa mahitaji yake ya kimwili. Anataka joho lake zito ili limsaidie apate joto katika gereza hilo baridi. Pili, ana mahitaji ya kiakili na ya kiroho wazi kabisa. Anaomba vitabu vyake na ngozi zake za kuandikia. Hakika ngozi anazozitaja hapa zilikuwa nakala zake binafsi za maandiko ya Agano la Kale. Vitabu anavyovitaja hapa vingejumuisha mkusanyiko wake wa hata waandishi wa kidunia. Alikuwa na mashairi kutoka kwa washairi wa kidunia ambayo aliwanukuu katika barua zake. Kisha tatu, Paulo ana ombi linalohusiana na kile tunachoweza kuita mahitaji ya kihisia. Anachotaka tu ni marafiki zake wa Kristo wamtembelee, na hakuna kosa lolote kabisa kukiri hamu hiyo. Basi pamoja na hayo, Paulo anamwonya Timotheo kuhusu mpinzani mgumu aitwaye Aleksanda. Kisha anakiri kwa hisia za huzuni kidogo, kama ninavyosoma hapa, kwamba hakuna mtu yeyote kanisani Roma aliyesimama naye alipokuwa akijitetea kwenye kikao cha awali. Hata hivyo, pamoja na masikitiko hayo, Paulo atamaliza barua yake kwa matumaini na mtazamo wa mbele. Anaandika hapa katika mstari wa 18, Bwana ataniokoa kutoka kwa kila tendo ovu na atanileta salama katika ufalme wake wa mbinguni. Basi kwa hayo Paulo anahitimisha barua yake. Kwa mtindo wa kawaida anawatuma salamu kwa marafiki zake, wafanyakazi wenzake. Anawataja kwa majina, jambo ambalo lilikuwa la kipekee na la kibinafsi. Hii ndiyo kwa heri yake ya mwisho. Nafikiria kuhusu hilo unapokaribia mwisho wa barua hii. Itabidi ukubali, kama vile ningekubali kwa shauku, kwamba kweli amepigana vita vizuri. Amemaliza mbio zake. Ameitunza imani. Naam, hebu tumwige Mtume Paulo tunapoishi kwa ajili ya Kristo leo. Hadi tutakapoanza tena safari ijayo, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Amina.